Wanne, unajua mtu asi anakuwa yuko single.
Nani?
Yaani ukiachana na mtu, si unakuwa uko single, unarudi kwenye market.
Kwani kwa nini usijimarket
Kwa hiyo lazima unawini.
You're ready to mingle.
mule ndani ule bwana akuone kila siku mpya, asahau hata kutoka nje?
Kasha bwana we. Wanasemaje ile, wanasemaje, ushai kuona nini? Ile kwamba mtu kashakuwa wako, sasa tena unahangaika nini?
Ndio tatizo letu, tunaishi kwa mazoea sie.
Au nani kupiga kampeni?
Na kati ushashinda.
Ushashinda Kwani yeye nini piga kampeni?
Hatutakiwi kuishi kimazoea ndani ya nyumba.
Ushashinda kwenye jimbo, unapiga kampeni ya nini sasa?
Ni ya nini?
Lazima kila siku unakuwa na vitu vipya ili bwana akuone mpya.
Ye mwenyewe apendeza, narudia boxer kila siku.
Nitakupa ndo kazi yako sasa, inabidi mshughulikie
Na soksi.
Niache we, niache, niache, niache.
bwana. Kama mimi nayaweza tena.
Liza, mnadhani ni kweli mtu akitoka kweli kwenye mahusiano, maana hapa tulikuwa tunataniana, lakini ukitoka kwenye mahusiano ndo unanawiri, unapendeza?
First of all, labda kuna kitu kimoja nijaribu kukiweka sawa kabla sijaingia kwenye hiyo mada. Maana baadhi ya marafiki zangu ambao wanajaribu kushare post ya jana kwamba leo nitakuja kwenye kipindi. Actually, I'm married.
Okay,
Yeah, hongera
Yeah, thank
Congratulations.
sana.
you. And tarehe 28 nafanya anniversary ya 1 year.
Wow.
Mimi nitakuwa MC.
Thank you, baby. Sasa watu wengi wakawa walivyoona ile mada wakawa umetoka kwenye ndoa. Yaani ndio kitu cha kwanza walikuwa wanahisi. Kwa hiyo sijatoka kwenye ndoa, niko kwenye ndoa yangu. I'm happy with my husband.
Oh.
Yeah. Kwa hiyo hiyo mada ni kitu ambacho kiko kwenye jamii sana. Sana. Yaani nadhani wadada wengi, wakaka wengi they know it. Na wakaka wengi kuna kale nadhani kuna kaemoji mshaikutana nako kwenye Instagram. Kanaonyesha before relationship, in a relationship and after.
After.
Before unamwona dada mzuri, in a relationship anakuwa kama mbuzi. After anakuwa kama nani kale ka Selena Gomez. Yeah, yaani unakuwa ka cute, yani kazuri baada ya kumwacha. Nadhani issue iko kwa pande zote mbili. Kwanza wadada tunajisahau, au wanawake kwa ujumla tunajisahau. Tukiwa tuko single, yani like ndio kama hivyo unavyosema you are in a market, kwa unaona mtu atanionaje? Sijatengeneza hairstyle, sijatengeneza uso. Lakini ukishampata you forget kwamba huyo mtu labda alivutiwa na kile kitu ambacho wewe ulikuwa nacho.
Wewe,
Sasa baadaye akishakuacha ama mmeachana whatever, haijulikani nani amekuwa sosi huko ndani. Ukirudi tena kunaona kama unastuka kwamba nishatoka, kwa hiyo maana niko sokoni tena, ndio unakumbuka kujiweka sawa. Lakini kule ndani ulikuwa unasahau. Lakini ukija upande mwingine kwa wanawake sasa, ambao ndio nataka ni base nao sana. Wanawake tunajisahau kuishi kuhusu sisi, tunaishi kuhusu wenzetu. Unakuta mfano rahisi, hata mimi labda wakati niko kwenye before sijaolewa, nilikuwa just living my life.
Mahusiano.
Yani it's all about me. Nataka kutengeneza kucha, nataka kutengeneza nywele. Yani all I think is me. Yani nina mikakati yangu mimi. Lakini unapoingia kwenye ndoa, ina maana tayari unakaa na mwenzio. Unawaza, sasa 20,000 nikatengeneze nywele. Mbona tuna kitu muhimu cha kufanya? You starting forgetting about yourself. Kuna kuta mume naye labda akukumbushi tena kama zamani ambapo kwa mna bang, anataka muende club, kuona umeslay. Sasa hivi anataka uwe nyumbani, ukae, ulee familia. Hawezi kukukumbusha kutengeneza nywele.
Housewife.
Hawezi kukumbusha kutengeneza kucha. Atakachokumbusha ni kwamba nikumbushe bili ya umeme kisha. Nikumbushe bili ya maji kisha.
Ada za watoto za shule.
Ada za watoto za shule. Kwa unawaza school bus ni shilingi 60,000. 60,000 nini nikatengeneza kucha na nywele? Si nilipe school bus mwezi mmoja. Kwa unakuta una dedicate maisha yako kwa mume wako na familia, you forgetting about yourself. Kitu ambacho ni kosa. Lakini kitu kingine, kuna wanawake ambao jamani wanateseka. Hizi ndoa ndani zina vitu vingi. Vingi mno. Wamama wengi wanajua, baba wengi wanajua. Kuna kuta kuna wanaume before marriage anakuwa anatumia nguvu kumvuta huyu mtu aingie ndani. Akishaingia jamani, yani ni tena ndo anaenda kutafuta sasa hao wengine maslay queen huko nje.
Tough run.
Yaani hawezi tena kukumbuka kuhusiana na mke wake kwamba anataka kutengeneza hizo nywele ambazo alikuwa anamkumbusha before. Hawezi kukumbusha kutengeneza hizo kucha au kuvaa vizuri. Sawa, yeye atakachokea ni kwamba amekula na watoto, end of the story.